Ndege imetoka Kenya yaenda Tanzania ika crash katikati ya boda ya Kenya na Tanzania. So wale survivors watazikwa wapi?
Makaburini.
Yo, what's up guys? It's Team Mastingo and I'm your host Dalton as usual, and today we are at Nyali Beach with a new challenge and a cash prize to be won. So let's roll. Ah, bro, itwa nani na watoka mtaa gani?
Naitwa Ali, natoka Likoni.
Ali from Likoni. Likoni well represented hapa. So Ali, I have three questions. I'm going to ask you three questions. If you manage to get two out of the three questions right, hii 500 ni yako. Uko tayari?
Niko tayari baba.
Uko tayari? Aya, swali la kwanza ndo hili. 1 kg of stone and 1 kg of feathers. Which one is bigger?
1 kg of stone.
1 kg of stone. Ah, sawa. Ah, twende swali lingine. Swali la pili. Ndege imetoka Kenya yaenda Tanzania ika crash katikati ya boda ya Kenya na Tanzania. So wale survivors watazikwa wapi?
Makaburini.
Makaburini. Oh, ah, sawa. Twende swali lingine. Ah, swali la mwisho. Uko tayari?
Niko tayari.
Sasa una hii 500 huwa imechorwa mnyama mgani? Kwa hii 500 kuna mnyama amechorwa mnyama mgani?
Kwa hiyo 500 kumechorwa ngamia.
Ngamia. Aya, sawa. Umeshamaliza maswali yako yote matatu. Sasa acha tuangalie majibu. Swali la kwanza nilikuuliza nini?
1 kg of fedha na stone.
1 kg of Which one is bigger? Ukasema
Nikasema ni stone.
stone. Sasa nikisema bigger ni ile ukubwa. Zile feathers, manyoya uyachukue 1 kg uziweke hapa na stone uweke 1 kg hapa, gani itakuwa ukubwa kwa mass?
Acha mchezo eh. Ati gani itakuwa kubwa? Acha mtaa.
Which one is bigger? Which one is bigger?
Mawe kilo 1 tuweke hapa.
Eh.
Tuzishindane, twendeni tutafute mawe hapo kilo 1 tuweke na manyoya na fedha kilo 1.
Mawe na fedha kilo 1. Haya.
Ah, wewe acha mchezo, mawe, mawe.
Ana mawe, sikiza, fedha ni kama nguo, nguo kilo 1 na mawe kilo 1.
Fedha naijua baba, fedha naijua baba.
Ndio nakwambia.
Fedha naijua vizuri.
Ehe.
Zote mbili nazijua vizuri. Na ndio maana nikakwambia.
Haya, nguo kilo 1 na mawe kilo 1, gani itaonekana ukubwa ukizichukua ukizibandika hapo?
Acha mchezo baba, uniuliza maswali ambayo ulikuwa tena hiyo swali ya mwisho hiyo ulikuwa niulize swali nyingine.
Ah ah. Ngoja, ngoja, ngoja. Ile twende swali ya pili.
Ah.
Haya, nimekuuliza survivors watazikwa wapi, ukasema nini?
Makaburini.
Makaburini.
Ah.
Survivor ni mtu hajakufa. Survivor ni mtu hajakufa. Utamzikaje? Sio peleka hospitalini.
Hapo nitakubali baba sasa.
So Buddha, what's your name and where are you from?
Mi naitwa Collins Kariuki, naishi Chuda.
Collins from Chuda. Chuda well represented hapa. So Collins, I'm going to ask you three questions. If you manage to get two out of the three questions right, hizo tano ni yako. Uko tayari?
Niko tayari.
Okay, let's start. 1 kg of stones and 1 kg of feathers. Which one is bigger?
1 kg of stones and 1 kg of feathers. Both. None. Bigger. So like feathers. 1 kg of feathers.
1 kg of feathers. Okay, let's move on to the next question. Haya. There is a plane flying from Kenya to Tanzania, carrying passengers both from Kenyan nationality and Tanzanian nationality. Sawa. And the plane crashes between the border of Kenya and Tanzania. Where do you think the survivors will be buried?
At their homes, of course.
At their homes.
Yeah.
Okay, let's move on to the next question. Aya. Are you saying this 500 Kenya shillings?
Yeah.
Usually huwa imechorwa mnyama mgani?
Whew. Mm-hmm.
What animal is drawn in this 500 Kenya shilling?
Hakuna mnyama.
Are you sure?
Ndovu. Ah, si ndovu. Hakuna mnyama.
Okay. Aya, questions zimeisha. So let's retrieve back to the question. The first question nimekuuliza 1 kg of
1 kg of stones na 1 kg of feathers.
and a feather. Umesema feather.
Feathers.
Actually, you've gotten the question right. It's feathers because it's big in mass.
Ah,
The second question is, where do you think the survivors will be buried? Ukasema at their homes, of course. Buddha, survivor.
Survivor, Survivor buda. Survivor. Haya, the last question. Umesema hakuna mnyama amechorwa kwa 500 Kenya shillings. Kuna simba, kuna giraffe na kuna ndovu. Ulikuwa umeshapata then uka cancel. Ukasema hakuna mnyama. So you've gotten one question out of the three questions right. So hauna luck.
Oh.
Maybe next time, but ilikuwa almost kushinda. Sawa.
Sawa.
Ah, poa. Thank you so much for participating.
Yeah.
Ah, bro, waitwa nani na watoka mtaa gani?
Naitwa Joseph Mkala, natoka mtaa wa Mshomoroni.
Mshomoroni well represented. Joseph, I'm going to ask you three questions. If you manage to get two out of the three questions right, you walk away with this 500 Kenya shillings. Are you ready?
I'm ready.
Are you ready? The first question. 1 kg of stones and 1 kg of feathers. Which one is heavy? Which one is bigger?
Stones.
Are you sure?
Yeah.
Okay, next question. A plane carrying passengers from Kenya and Tanzania is flying from Kenya to Tanzania, but the plane crashes between the border of Kenya and Tanzania. Where do you think the survivors will be buried?
I hope at the place where it have crashed.
At the place where it crashed.
Yeah.
The survivors will be buried at the place where it crashed.
Survivors. No. Survivors are buried from the way it comes from.
Or the survivors will be buried from where they come from.
Yeah.
Okay, sawa. Next question, the last question. Are you saying this 500 Kenya shillings huwa imechorwa mnyama?
Yeah.
Ni mnyama mgani amechorwa hapo kwa 500 Kenya shillings?
What? Ah, hapo sijai chunguza.
Try.
Twiga iko kwa shilingi, simba iko kwa shilingi 5. I hope simba.
Simba. Okay, the questions are over. So let's check the first question. Nikuuliza stones and feathers, ukasema 1 kg of stones is bigger. Stones na feathers. Feathers ni yale manyoya ya kuku. Manyoya ya kuku ukichukua kilo 1 uziweke hapa na jiwe kilo 1, gani itaonekana kubwa?
Si ni manyoya.
Umesema stones. Naona. Haya, swali la pili. Umesema survivors watazikwa mahali wametoka. Survivors is someone who has survived. He hasn't died.
Ah, tricky.
Tricky. Haya. The last question umesema 500 shilling note imechorwa mnyama gani?
Nimebahatisha nikasema simba.
Simba, let's check. Umepata, kuna simba, kuna twiga, kuna ndovu. So you are supposed to get two out of the three questions right. Umepata ngapi?
Moja.
Moja. So ni moja tu ndio imekukosesha.
Haina shida.
Haina shida, next time utajaribu.
Kabisa.
Ah, poa buda, sawa. A plane flying from Kenya to Tanzania. Inside the plane, there are passengers. Some are from Kenya, some are from Tanzania. But the plane crashed between the border of Kenya and Tanzania. Where do you think the survivors will be buried?
Kenya.
Kenya. Okay. Aya, the last question. This 500 Kenya shilling note huwa imechorwa mnyama mgani?
Simba.
Simba. Okay. Sawa. Let's check the questions again. The first question, stone 1 kg, feather 1 kg, which one is bigger? Feathers. You said stone. Stone 1 kg ukiweka hapa na feathers, manyoya ya kuku 1 kg uziweke hapa, gani itaonekana kubwa in mass? Huh?
Feathers.
Feathers. So umekosa hiyo. The second one. Umesema the survivors will be buried wapi? Kenya.
Yeah.
Survivors. Survivor. I'm a survivor. I've not died.
Oh, oh yeah, survivors.
I've not died. Will I be buried?
No.
I will not be buried. The last question. The 500 Kenya shilling note imechorwa mnyama gani? Yeah. Kuna simba. Umepata simba. So how many questions have you gotten?
Star. One.
One out of?
Three.
You're supposed to get
Nothing.
two. Two out of three.
Two, yeah, I was supposed to get two.
So ume fail. Si nilikwambia ni a very tricky question, you're supposed to like Pause ufikirie kwanza. So maybe next time unaweza jaribu upate. Poa?
Next time. Thanks.
Ah, sawa. 1 kg of stones and 1 kg of feathers. Which one is bigger?
1 kg of stones.
Are you sure?
Yes.
Haya. Second question. A plane inatoka Kenya flying to Tanzania carrying passengers from Kenya nationality and Tanzania nationality. The plane crashes between the Kenyan Tanzania border. Where do you think the survivors will be buried?
Grave.
Grave. So buda, unaitwa nani na unatoka mtaa gani?
Mi naitwa Pato na natoka Buxton.
Pato from Buxton. So I'm going to ask you three questions. If you manage to get two out of the three questions right, hizo tano ni yako. Uko tayari?
Yeah, let me try.
Aya, the first question. 1 kg of stone and 1 kg of feathers. Which one is bigger?
No, they are the same. The quantity remain the same.
The quantity remains the same.
Yeah.
But the mass?
They do remain the same too.
1 kg of stone and 1 kg of feathers. Which one is bigger?
No, they are the same.
They're the same.
Yeah.
Okay, next question. A plane carrying passengers from Tanzania and Kenya is flying from the Kenyan airport to Tanzanian airport, but the plane crashes between the border of Kenya and Tanzania. Where do you think the survivors will be buried?
The survivors cannot be buried under different country. It depends with their citizens.
So the survivors will not see. So the Kenyan survivors will be buried in Kenya and the Tanzanian survivors will be buried in Tanzania. That's what you're trying to say.
Very correct.
Are you sure?
Very sure.
Okay, the last question. The 500 Kenya shilling note, huwa imechorwa mnyama mgani?
Ah, okay, 500. It's elephant.
Elephant. Okay. The first question, stones and feather, which one is bigger? You said they're all the same.
Yeah.
I even asked you in terms of mass. 1 kg of stones, 1 kg of feathers, manyoya ya kuku ukiweka hapo 1 kg, gani itakuwa kubwa in terms of mass? Si ni feathers?
No, see.
Mass, nikisema mass, quantity.
Quantity. Quantity, no, the quantity remain the same.
The quantity ya Ukubwa, yani ile ukubwa.
Ukubwa ama? Oh, ukubwa sawa, ukubwa wa shape. Nini itakuwa feather itakuwa
Feather itakuwa sawa. The nini umesema ya pili ukasema the survivors, the Kenyan survivors will be buried in Kenya, the Tanzanian survivors will be buried in Tanzania.
Yeah.
Buda, survivors.
Oh, zi. Okay, sawa. Usio survivors. Ah, sikuwa nimepata hiyo.
The last question, umesema ndovu. Let us check. Actually kuna ndovu hapa amechorwa. So umepata one out of the three questions right.
It's fine.
And that was it for today, guys. See you again next week. Don't forget to share, like, subscribe to our YouTube channel, Team Mastingo. Peace.